Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na kualika, na hii ni special kwako wewe na jamaa zako, hasa tukielekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa tayari siku ya leo ni Shaabani 2, maana yake sasa bila shaka unaona kabisa mwelekeo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani upo jirani kabisa. Kwa hivyo kama ilivyo kawaida, wadau wengi wamepiga simu na kutuma ujumbe mbalimbali wakikumbusha, je, mwaka huu taratibu wetu ni ule ule wa kuendelea kukusanya dhidi ya wale watu ambao wenye hali duni, wenye kuhitajika, wenye kuhitaji mahitaji muhimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au la? Basi nasi tukasema kama ilivyo kawaida, hatubaki nyuma, tutakufikishia wewe ambaye ni mdau wetu, ndugu yetu ambaye uko nasi miaka yote na umeendelea kutuunga mkono, kutushika mikono, kuwashika mikono wale ambao hawajiwezi, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani waweze kupata chochote cha kuweza kufuturu. Kwa hivyo nasi hatujabaki nyuma, tunakuletea jambo hili wewe, ili mradi wewe ambaye ni ndugu yetu, jamaa yetu, lakini pia wewe ambaye umekuwa miaka yote ukitushika mkono na kuwashika mkono hawa ambao hawajiwezi, kwa maana wanahitaji kusaidiwa, hasa wale makundi mbalimbali. Kuna makundi ya wajane, mayatima, wazee na mfano hawa ambao wote hawa kwa jumla wake hawajiwezi. Kwa hivyo tunaweza pia tukafanya jambo hili pamoja nawe, lakini muda huu ni salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Kisha baada hapo tutakwenda kujua ambavyo namna itakavyofanyika jambo hili la ukusanyaji wa kile ambacho wote jana Mwenyezi Mungu, ili tuweze kunufaika. Mwenyezi Mungu kitoa chako Allah akuache. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni la kuendelea kufanya lile harakati au harambee ya kuweza kuchangisha katika yule ambaye alijaliwa na Mwenyezi Mungu dhidi ya watu ambao hawajiwezi, hasa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili waweze kupata chochote kwa ajili ya kufutari na masala mengine ambayo ni muhimu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nadhani kwa nyakati za siku mitatu hizi zimekuja simu na meseji kadhaa zikiulizia, je, mwaka huu taratibu wetu ni ule ule wa kuendelea kufanya harambee dhidi katika watu ambao hawajiwezi, hasa tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ya Allah. Sah. Sahih. Sah.
Kwa hivyo nasi tukatazama kwamba huu ni uradi wetu, lakini pia kwa taratibu za kufanya.
Sahih.
Lakini ningependa sana katika mwaka huu tupate kujua lipi ambalo limeandaliwa zaidi kwa wale ambao wao hawabaki nyuma, kutushika mkono na kuwashika mkono wale watu ambao wasiojiweza katika makundi yote ambayo yamekuwa yakitufuata kwa miaka yote.
Sah.
Je, we jambo hili umelipokeaje na unawaambiaje wale ambao wanaotufuatilia katika vipindi vyetu na kipindi hiki cha kuweza kufanya harambee hii?
Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Jambo la kwanza ambalo naweza kuwaambia ndugu zangu, kama kuna kitu au wakati ambao ulokuwa bora zaidi ni huu wakati. Lakini kadhalika kama kuna sadaka ambayo mtu anaweza kuitoa ikawa bora zaidi, basi ni hii sadaka ambayo mtu atapiga moyo wake konde na hakikishe kwamba anafanya suala hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Nasi siku zote Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatueleza dhahiri ya kwamba ikiwa mtu atakufanyia mambo mazuri, kakufanyia wema, basi Bwana Mtume anasema fakafi uhu, mlipeni mtu kwa yule wema aliyokufanyieni.
Sallallahu alayhi wasallam. Fanyieni.
Lakini kuna wakati ambapo inawezekana wewe ukawa hauna cha kumlipa huyu aliyokufanyia wema. Tunafanyaje kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad Mtume anasema ikiwa hamna cha kumlipa yule aliowafanyia wema, basi muombeeni dua ya kheri, muombeeni dua ya mafanikio, muombeeni dua ya neema, muombeeni dua ya shifa, ya ponyo ya maradhi, na dua kadha wa kadha zinazotaka mtu huyu apate mazuri kutokana na ule wema ambao yeye amekufanyieni.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo yoyote miongoni mwetu ambaye bila shaka atapata ujumbe huu na yeye ujumbe huu ukamgusa na yeye akasema nami sibaki nyuma katika hili, na mimi nataka niwe ni mmoja katika wale ambao watakaochangia hili jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi huyu tunamwambia hatutamwacha bure, bali tutanyanyua mikono na kusema na Allah katika nyakati mbili.
Mbili.
Wakati wa kwanza ile lailatu nisfi mina Shaaban, kwa maana ule usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, kwa maana mwezi 15. Sisi tutanyanyua mikono hapa kumwombea dua yule ambaye atakayesema nami nalifanya hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu kisha ile siku ya 29 ya mwezi wa Shaabani ambapo tunaingia Ramadhani, pia tutafanya dua maalum ya kumwambia Allah, mja wako huyu kalifanya kadha, kafanya jambo kadha, ya Rabbi tunakuomba mpe kile anachotamani katika mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, labda kwanza hapa nitoe utaratibu wa namna ambavyo itakavyofanyika.
Yallah.
Sisi ni watu ambao tunakimbiliwa sana na makundi ya watu wa aina tofauti tofauti.
Wengi.
Mara kadhaa tunakimbiliwa sana na watu ambao hawajiwezi kiuchumi, hawajiwezi
Kiuwezo, yani
kiuwezo katika hali za namna hiyo.
katika tuseme katika yale mahitaji muhimu.
Mahitaji muhimu. Mara nyingi sana unapofika mwezi wa Shaabani kuelekea Ramadhani, hukimbiliwa sana na watu wa hali ya namna hii. Nasi huwaambia fanyeni subra, tutasema na watu wetu ambao wanatuamini, wanatukubali, hawatuangushi, na ambao siku zote wanajua wanachokifanya watakikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajran fastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim.
Ghafurur Rahim.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema chochote mtachotanguliza basi fahamuni mnatanguliza kwa ajili ya nafsi zenu. Tena hicho kitu kikiwa cha kheri, tajiduhu inda Allah au tajiduhu inda Allah, mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Hakuna anayepoteza kwa kile alichokitoa akawa akapoteza, haiwezekani. Kila anayetoa Mwenyezi Mungu anaahidi kwamba atakikuta alichokitoa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Min khairin, ikiwa ni cha kheri mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Huwa khairan wa a'dhama ajran, na Allah anasema yoyote yule ambaye anayetoa hapotezi, bali malipo ya hicho ambacho yeye amekitoa atayakuta kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo asifikirie mtu ya kwamba anachokitoa akaisi anapoteza, akaisi hakuna malipo atakayoyapata. La, Allah anaahidi, anasema atakikuta na malipo yaliyo makubwa atayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi ni mtu afanye nini? Anasema fastaghfirullaha, muombeni msamaha Allah wakati mnapotoa. Yani unapotoa ile sadaka ya kusema astaghfirullaha, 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 ninatoa sadaka yangu hii, ninakuomba msamaha Mola wangu, ninakuomba msamaha Mola wangu katika kule kuteleza teleza kwangu, katika yale makosa ya hapa na pale kwangu, ya Rabbi, sadaka hii ninaitoa, nifutie futie yale madhambi yangu, nifutie futie kule kuteleza teleza kwangu, nifutie futie kule kukosea kosea kwangu.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Kwa nini? Inna Allaha ghafurur rahim. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu sana na ana huruma kwa waja wake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utaratibu upo hivi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Yoyote katika vipenzi vyetu walio katika maeneo mbalimbali duniani, katika nchi mbalimbali, na ninaamini katika klipu hii, baada tu ya klipu hii, dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa, yeye anakuaga mtu namba moja na huwa ni mtu wa haraka sana katika kuikimbilia kheri.
Pamoja sana kabisa.
Anapoisikia imetamkwa neno la kheri, basi yeye huwa hajiulizi mara mbili mbili. Huwa anafanya kitu cha ajabu sana kuhakikisha wale watu, yani kuna kusanywa na wale watu katika wakati ule wa Ramadhani, na wao wanapata kuftari kilichotokana na jasho lake katika hali za namna hii.
Jasho lake tayib bora.
Basi inshallah hili ni jambo kubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaratibu uko hivi, yani yoyote yule ambaye atakayetaka kuchangia katika utaratibu huu, basi kuna namba za simu hizo atatupigia, tutampa maelekezo namna yalivyo. Lakini kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni vizuri huyo atakayefanya utaratibu huu, na sisi tunataka tuonyeshe wema wetu kwa wema wake aliotufanyia. Ni upi? Ni sisi kumwombea dua. Tutahitaji majina yake mtu huyo. Lakini kadhalika ni vizuri mtu huyo atuambie yeye kinachomsumbua ni nini.
Ni nini?
Yani anasumbuka na nini? Mathalan, inawezekana huyu aliyotoa hiyo sadaka yake kinachomsumbua yeye ni masala ya kazini kwake hapakai vizuri. Basi katika kipengele cha dua tutakayoifanya nisfi mina Shaaban, yani mwezi 15 katika Shaabani, lakini kadhalika na tutakayofanya mwezi 29 katika Shaabani, tutamwambia Allah kutakuwa na kipengele maalum kwa ajili ya kusuluhu masala ya kazi katika dua tutakayoifanya.
Shaban
Lakini kadhalika kama unasumbuliwa na masala ya ndoa, tuambie nimetoa sadaka hii, lakini kinachonisumbua mimi ndoa yangu haina utulivu, ndoa yangu haina amani, ndoa yangu haina kadha. Basi inshallah katika kipengele cha dua tutakachoomba ndani yake kutakuwa na kipengele cha kumwambia ya Rabbi, mja wako huyu ndoa yake imekuwa na shida, ya Rabbi msuluhishie ndoa yake. Ikiwa kama wewe una ndugu yako, mtoto wako au jamaa yako au mtu wako wa karibu yupo jela, umejitolea sadaka yako hii, tuambie tatizo lako wewe ni nini. Labda tutamwambia ya Rabbi, kutakuwa na kipengele maalum cha kumwambia ya Rabbi, mja wako huyu mpunguzie adhabu, ya Rabbi muondoshe jela, ya Allah muondoshe katika hali kadha. Mola anajua ni sababu gani atakazozileta iwe ni sababu kwa ajili ya kumuondosha jela na mfano hayo. Labda mtu ikawa tatizo lake ni maradhi, anaumwa sana, maradhi ambayo ima ameenda hospitalini akaambiwa ni maradhi gani, au kaenda katika duru za kidaktari bado yakawa hayajajulikana ni maradhi ya hali ya namna gani.
Asija kutambulika
Sema ninatoa sadaka yangu hii, alafu tupe majina yako, tuambie kinachokusumbua wewe ni nini. Kisha katika kipengele cha dua ambacho tutachoomba tutamwambia ya Rabbi, mja wako fulani ana maradhi, ya Allah wewe unayajua maradhi hayo na wewe ndio mponyaji wa maradhi. Ya Rabbi, tunakuomba usimwache mja wako huyu, bali umponyeshe katika maradhi yanayomsumbua na matatizo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wewe lile ambalo unajua kwako ni tatizo, lakini kuna wakati mtu mmoja anawezekana na matatizo mengi, ni vizuri kuyaorodhesha yote biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa wema ambao utakayokuwa umetuonyesha wa kutushika mkono ili tuwasaidie hawa ambao wenye hali duni.
mbalimbali yote yote.
Basi nasi kadhalika tutamwambia Mwenyezi Mungu kwa wema ule ule ambao wewe umeufanya, tutamwambia ya Rabbi, mja wako huyu ameguswa na hili, ya Rabbi tunakuomba nawe mfanyie kadha, mfanyie kadha, mfanyie kadha. Yani hii sadaka ina kiwango maalum. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ina kiwango maalum na kwa maana maalum, kwa sababu kwa sasa tuna orodha ya watu wengi sana ambao walotujia.
Naam, maalum maalum, wengi sana
Kwa hiyo tungehitaji kupata kwa wingi sana ili tuweze kumudu. Wewe unaonaje ikiwa kama kuna mtu mwezi wa Ramadhani labda kuna watu 5, 7 mpaka 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, futari yao yote ile wanafuturu inatokana na wewe, unajionaje wewe?
wewe, jambo kubwa sana
Unapaonaje hapo? Unaona utukufu ulioje huo katika hali ya namna hii? Bila shaka kwa mtu ambaye ana moyo wa imani hapa hawezi kujiuliza mara mbili mbili. Atajiuliza ni yule ambaye ana mashaka na Mola wake. Lakini yule ambaye hana mashaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kujiuliza mara mbili mbili, kwa sababu hii ni kheri inaerejea kwake mwenyewe kuanzia hapa duniani pamoja na akhera yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kwake mwenyewe akhira.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa nini tumeiandaa hii dua kwa watakaotushika mkono katika usiku wa nisfi Shaaban, mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban?
Yalla minas mwezi Shaaban
Ni katika hali ifuatayo.
Lailatu nisfi min Shaaban, kwa maana tukiuzungumza usiku wa nusu ya Shaaban, kwa maana mwezi 15, hiya lailatul khamisa ashara min shahri Shaaban, nao ni usiku wa mwezi 15 katika mwezi huu wa Shaabani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shaaban,
Lakini kadhalika wa hiya lailatu allati tasbiqu yawma 15 Shaaban, nayo ni usiku ambao unaoamkia mchana wa siku ya 15 ya mwezi wa Shaabani biidhnillah, yani ule usiku ambao mchana wake utakuwa ndio mwezi 15.
Shaaban,
Huu ndio unaitwa usiku wa niswe Ash-Shaaban biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa Shaaban
Watabda'u min ba'di salati al-maghribi, na bila shaka huu usiku huwa unaanza baada ya sala ya maghribi, wa hatta dukhuli salati alfajri tali, mpaka kuingia sala ya alfajri ya siku inayofuatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
magharibi, siku inayofuata. Subhanahu wa ta'ala. Naam,
Walihadhihi llaila ahmiyatun khassa fil Islam, na usiku huu una umuhimu wa hali ya juu sana sana, hasa katika maisha ya Uislamu pamoja na Waislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, liannahu tamma fiha tahwilu alqiblati min baiti almuqaddas ila baiti alharam, kwa sababu ndio usiku ambao inasemekana katika usiku huo ndio ambapo Mwenyezi Mungu alipomgeuzia kibla Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama kutoka kuelekea Baitul Maqdis Jerusalem, na sasa awe anaelekea Al-Kaaba Makka katika hali za namna hiyo biidhnillah.
Waislamu sallallahu alayhi wasallam.
Unaona umuhimu wa usiku huu. Hapa tukinyanyua mikono tukasema na Allah, baada ya kuwa tayari wewe umelifanya katika lile analolipenda Allah ambayo ni sadaka biidhnillah, ikawa ni maalum kwa ajili ya wale watu ambao wasiojiweza, nao wafunge Ramadhani kwa furaha, wafunge Ramadhani kwa amani, lakini wafunge Ramadhani kwa faraja ya hali ya aina yako.
Jiweza.
Aliyotengeneza faraja hii ni nani? Ni wewe ambaye umetoa sadaka yako. Bila shaka tukinyanyua mikono katika usiku huu uliokuwa bora, Mola atakupa kile ambacho unachotamani, au Mola atakunusuru na kukuondolea yale ambayo unatamani ya kuepuke biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam,
Kwa mtu mwenye kheri, mwenye imani, hajiulizi mara mbili mbili, akipata klipu hii naye hapo hapo atafanya kinachowezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tena katika hali ya namna hiyo, bilami thani min alhijra, na huu ulikuwa ni mwaka wa pili toka kuhama mtume kutoka Makka kuelekea Madina, ala arjahil arai, na hii ni katika maoni yenye nguvu katika hali za namna hiyo. Lakini yuaddu anna salata almuslimina qarabatu 16 shahra takriban tijaha almasjid alaqsa. Lakini kadhalika vile vile watu walikuwa wakielekea katika Masjid al-Aqsa kwa maana Jerusalem. Kabla ya hapo katika hali za namna hiyo, waliannahu warada fiha iddatu ahadithi nabawiyatin, kwa sababu hiyo zimepokelewa hadithi nyingi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammadin tubayinu fadlaha, zikibainisha ubora wa usiku wa nisfi Shaaban, wa ahmiyataha, na umuhimu wa usiku wa nisfi Shaaban, wa yuhyiha adadu min almuslimina bisalati wadhikri, na watu wengi sana katika Waislamu huhuisha usiku huu kwa kusali sala za usiku, lakini kadhalika na kuleta adhkari na dua za aina mbalimbali, wa tilawati alqurani, na kusoma Qurani, wa duai, na kuomba dua katika hali za aina mbalimbali, kwa umuhimu wa usiku wenyewe na matukio bora yaliyo ndani ya usiku huo.
sallallahu alayhi wasallam.
Unaonaje ewe ndugu yangu, nawe uwe katika orodha ya wale ambao tunanyanyua mikono tunasema na Allah katika matatizo yako? Mola wetu bila shaka ni msikivu katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sikivu.
Wito wangu kwenu ndugu zangu, ambaye wewe utakayepata klipu hii, isiishie kwako, mfuadie na mwenzako na ndugu yako, naye pia umshawishi kuingia katika kheri hii, kwa sababu hakuna anayepoteza kwa kile anachokitoa, bali kadhalika atakwenda ukikuta mbele ya Allah. Na ndugu zangu katika ardhi ya Oman, wao tayari kabisa, yani wao miongoni mwa wale ambao walitupigia simu wakasema, Shekhe, ule uradi wetu wa kila mwaka Upoje? Mbona hatujaona tatani katika mtandao kwamba ule uradi wetu wa kila mwaka?
Unaendelea.
Na wakaniambia kabla hata hujaanza ule uradi wetu wa kila mwaka, mimi nafanya kabisa jambo langu katika hali ya namna hiyo.
Ya Allah.
Kuna watu wana imani bana.
Sana kabisa.
Allah subhanahu wa ta'ala amejalia imani katika baadhi ya mioyo ya watu.
Watu.
Wao wakilisikia la kheri au jambo jema hawajiulizi, wao wanafanya kwa kuwa imani yao madhubuti, bila shaka inawaambia tunachokifanya tutakikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ukweli, hakuna anayepoteza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Poteza.
Unapofanya utaratibu huu, tuambie jina lako wewe ni nani, lakini kadhalika tatizo lako ni nini, nasi tumwambie Allah. Huenda kupitia sisi ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukufanyia majambo yako yakaenda vizuri biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa umepata kufungukiwa na kitu kikubwa ambacho kiko mbele yetu ni swala zima la harambee, hasa unapoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani na namna ambavyo ilivyo. Nafikiri utaratibu wa namna dua inavyokwenda kufanyika umeupata. Tutaanza ndani ya nusu ya Shaabani, kwa maana mwezi 15 itafanyika dua kwa watu ambao tayari wamekwisha weza kuchangia katika ile sehemu ambayo hii harambee ambayo inafanyika hivi sasa. Tutaweza kufanyiwa dua mnamo mwezi 15 ya mwezi Shaaban, na kisha itafanyika dua nyingine ya mwezi 29 kuelekea mwezi mosi wa Ramadhani. Hivyo unayo nafasi sana wewe ambaye unatufuatilia muda huu kuweza kutumia nafasi hii au kutumia fursa hii au kutumia nafasi hii kwa ukubwa wake ili kuweza kuyafikia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuwekea. Unapotoa chako, kumbuka kwamba haupotezi, isipokuwa unaweka katika akiba ambayo hakuna yote ambaye anaweza kuichukua akiba hiyo zaidi ya wewe mwenyewe kwenda kuichukua. Maana yake hakuna mtu yote ambaye ni mjanja mwenye kuweza kufikia katika akiba ambayo uliweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kubwa nini? Kwamba wewe una matatizo, una mitihani, una dhiki mbalimbali, na Mtume anatueleza kwamba tutibie kwa ajili ya kutoa sadaka za aina mbalimbali, tutibie maradhi yetu. Maana maradhi hapo kuna mambo mengi sana. Kuna mtu mwingine haumwi maradhi ya mwilini, lakini anaumwa maradhi ya maumivu, kazi zake haziendi vizuri, ndoa hakuna utulivu, mtihani kila ukicha, mambo mazito mazito yamekuwa kimwandama, kesi zisizomalizika, lakini pia kazi zake haziendi vizuri. Kuna watu ambao maradhi yamewazonga, kuna maradhi ya kidaktari ameshaambiwa, kuna maradhi mengine ambayo si ya kidaktari. Basi wewe pia unaweza kutumia na fursa hii ya kufanya harambee hii ukachangia kile ambacho tujaliwa Mwenyezi Mungu, ili uweze kujinusuru dhidi ya mashaka hayo, dhidi ya mitihani hiyo, hasa ukizingatia tupo ndani ya mwezi bora mno, tukielekea katika mwezi bora zaidi. Maana yake wewe una nafasi bora ya kupata yaliyokuwa bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa zaidi ni wewe ambaye utakayekuwa umeguswa na hili jambo, lakini uwezo wako unahisi labda mimi wewe hapo ulipo hauwezi. Unaye mtu ambaye anaweza kulifanya jambo hili, mfikishie jambo hili. Akifanya yeye ni sawa nawe utakuwa umeshiriki, umelifanya jambo kwa ukamilifu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni nafasi kwako, tumia fursa hii na nafasi hii kuweza kuvuna kheri nyingi na makubwa, lakini pia kujitengenezea nafasi bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa cha kufanya wewe ni unaona namba zetu ziko hapa katika klipu hii. Basi wasiliana na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali moja kwa moja, atakusikiliza, atakushauri na atakupa muongozo wa namna ya kuweza kuingia katika mfumo huu wa dua. Kumbuka dua hii ina utaratibu maalum kabisa, sababu watu mwaka huu ni wengi mno ambao wanatutaka sisi tuweze kulifanya hili jambo dhidi yao. Kwa hivyo na wewe pia taratibu umewekwa maalum kwa lengo la kutaka at least ipatikane itakaweza kuwakidhi hawa watu ambao walioweza kutufuata. Hivyo nafasi itumie vyema nafasi ilivyo. Ukiukosa mwaka huu, huenda mwaka mwingine usiufikie, kwa sababu masala mazima ya uhai ni jambo la siri. Kwa hivyo kwa kuwa umeweza kufika Shaabani hii na una nafasi ya kuweza kutoa, basi unacho kidogo toa kwa udogo wake, unacho kikubwa toa kwa ukubwa wake, ili Allah akuweze kufanyia wepesi katika majambo yako, kheri nyingi zipate. Cha kufanya, chukua namba hizo hapo,
0712316222 au 0756634277.
wasiliana naye Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali kupitia WhatsApp. Unaweza kupiga kwa WhatsApp au kupiga simu ya kawaida au kutuma message kwa WhatsApp au kutuma message ya kawaida au kutuma voice kwa WhatsApp. Atakusikiliza na atakushauri na atakupa muongozo taratibu wa namna ya kuweza kulifanya hili jambo, hasa kuifanya hii harambee biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Nikwambie tu, ukipata hii usibaki nayo, mfuate na mwenzio ili naye kheri hii aweze kuipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.